Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العلي العظيم. ويقول المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وفي رواية وما تأخر. الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni wajibu wetu tena sisi kama Waislamu kuweza kuregesha shukrani kwa Mola Tabaraka wa Taala ambaye anatumiminia bahari za neema zake katika kila lahdha. Ikiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunaelekea katika kumi la mwisho, masiku ambayo kwamba ni matukufu ndani ya mwezi mtukufu, yani matukufu zaidi kushinda masiku yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala haya masiku ambayo kwamba yametupitia tuwe ni waja ambao kwamba tumeafikiwa kuweza kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amekuwa akitutakia au akitutaka tuyafanye, ili kesho mbele ya Mola Tabaraka wa Taala tukapate yale ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kutufurahisha inshallah. Tuingie katika nyumba ambayo ni nyumba ya furaha pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wasiddiqina washuhadai wasalihin. Yote hayo yanaletwa na bidii ambayo kwamba Muislamu anasimama nayo. Yote hayo yanaletwa na ijtihada ambayo kwamba Muislamu anasimama nayo katika kuyafanya na kuangalia ni mambo gani ambayo yatamkurubisha yeye zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anapokuwa akijifanyia hisabu katika maisha yake, basi inshallah taala akienda mbele ya Mola Tabaraka wa Taala atakuta mizani yake ni nzito sana. Lakini yule Muislamu ambaye anakaa kwamba yeye yuko duniani ni sawa na angekuwa hayuko vile vile ni sawa, amelala ni sawa, ameamka ni sawa, Ramadhani ni sawa, siku zingine zote ni sawa kwake yeye, basi huyu wakati wake huwa yuko katika manake hatari. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweza kwenda mbele ya Mola Tabaraka wa Taala hali ya kuwa yale ambayo yalitakikaniwa ayafanye hakufanya hata moja. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na makundi kama hayo, atujalie tuwe ni waja ambao kila saa tumekaa katika wakati wetu, katika lahadha zetu, katika madakika yetu, tuwe kila wakati tunakaa na kujihesabu nafsi zetu. Tunaambiwa katika hadithi ya Saidina Abdullah ibn Umar akituambia kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni nafsi zenu kabla hamjakaa mbele ya Mola Tabaraka wa Taala na kuhesabiwa. Na kama tunavyokariri mara kwa mara, hakuna mtu wa kando ambaye kwamba atakuja kwako wewe akwambia sasa bwana, hebu kaa chini nikufanyie hisabu. Utaendaje mbele ya mtu umwambie mimi nataka kufanyia hisabu, ambapo wewe mwenyewe wataka kufanyiwa hisabu? Kwa hiyo la kufanya ni kila Muislamu akae mwenyewe na kujihisabu nafsi yake. Inapofikia hali namna hii, ndio utakuta Waislamu wamekaa katika mstari wa kisawasawa, wamekaa katika mstari wa istiqama, wamekaa katika mstari ambao Mola Tabaraka wa Taala Alomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika yako wewe Muhammad tumekutuma kuongoza watu katika njia iliyonyoka, kuongoza watu katika njia ambayo kwamba ndiyo maslahi kwa wao duniani na kesho akhira mbele ya Mola Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe katika hali nzuri ndani ya maisha yetu ya Uislamu. Tunapozungumza namna hii tunamaanisha kwamba siku 20 tayari za Ramadhani zimepita. Malladhi qaddamta, ni kitu gani ambacho kwamba wewe kama Muislamu, ni kitu gani ambacho kwamba wewe kama unayetaka uwe ni mtu wa Ramadhani ulichokifanya mpaka kiwe kinakuweka wewe uwe ni mtu wa Ramadhani? Na kila mmoja anajua nafsi yake, na kila mmoja analolifanya anajua, na kila mmoja analoliacha anajua. Sasa wewe mwenyewe hebu kutoka leo kaa chini ufikirie, masiku 20 ya Ramadhani yamepita, ni kitu gani ambacho kwamba mimi naweza kukifurahia? Ni kitu gani ambacho kwamba mimi naweza nikasimama nikatoa ushahidi kwamba jambo fulani linaweza likanifanya mimi niwe ni mtu wa Ramadhani? Kaa kidogo, dakika 5, dakika 7 mpaka dakika 10, uanze kufikiria masiku 20 yashapita. Ni lipi ambalo kwamba unaweza kulitokea ushahidi kwamba hili linaweza kunifanya mimi niwe ni mtu wa Ramadhani? Tarawih ngapi umeziswali? Tahajjud ngapi umeziswali? Sadaka kiasi gani umetoa? Saumu ulioifunga umeifunga namna gani? Je, ilikuwa ni mujarrad wa kuacha kula na kuacha kunywa ama ulikuwa umefunga kweli? Kwa sababu tunaposema namna hii ni kumaanisha kwamba ukweli wa saumu sio kuacha kula na kunywa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema katika maneno yake, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja min an yada'a ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye hakuacha kusema maneno ya urongo, kuacha kutoka ushahidi wa urongo, kama hukuacha kazi hiyo ndani ya Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu hana haja kwamba wewe uache chakula wala uache kunywa. Hii ni kumaanisha kwamba saumu sio kuacha kula wala sio kuacha kunywa, bali saumu ni maana ya hali ya juu ambayo Mola Tabaraka wa Taala amekusudia. Sasa ufikirie saumu yako ulioifunga iko katika daraja gani? Ufikirie saumu yako ulioifunga ndani ya masiku 20, unaweza ukaipa namba ngapi? Unaweza ukaipa nyota ngapi? Ni 1, ni 2 ama ni 5 star? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wale ambao kwamba tuko katika hali ya juu. Masiku yaliyobakia katika Ramadhani ni machache, maanake ni thuluth na pengine ni aqallu min thuluth, kwa sababu inaweza ikaisha Ramadhani kwa 29, ni kumaanisha kwamba siku zilizobakia ni 9. Kwa hiyo 9 katika 30 ni chini ya thuluth. Ukae chini ufikirie, baada ya kupitikiwa na masiku 20, ni lipi ambalo kwamba liko ndani ya moyo wangu naliwaza nilifanye katika haya masiku 20 ambayo yamebakia? Ni nani kiongozi wako? Ni nani kielelezo chako? Kioo chako katika Uislamu? Ni nani anayekuongoza? Bila shaka kila mmoja anapoulizwa swala hili atajibu kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu na yeye ndiye tulioletewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mwenyezi Mungu akatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi huyu Muhammad ndiye kielelezo chema, yeye ndiye kiongozi mwema, yeye ndiye mfano mzuri ambao Muislamu anaweza kuufuata katika dunia ya mwanzo mpaka dunia ya mwisho. Sasa hebu tukae chini kidogo tumwangalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni kitu gani alichokuwa akikifanya ndani ya Ramadhani na haswa ndani ya masiku 10 yanayokuja, ni kazi gani alikuwa akiifanya Mtume Muhammad yule ambaye ameambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, tayari ashasamehewa, wa ma taakhar, madhambi yaliyotangulia na yale ambayo bado hajayafanya na wala hatofanya, lakini mathalan leo itatokezea afanye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashamsamehe. Pamoja na hayo yote, tumwangalie hali gani aliyokuwa akiendelea nayo. Hadithi inasema kana sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yajtahidu fi ramadana ma la yajtahidu fi ghairihi. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akijitahidi ndani ya Ramadhani namna ambayo alikuwa hajitahidi katika masiku mengine.
Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Rabiul Awwal mpaka Shaaban. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ana ijtihada katika kila lahdha, alikuwa akiangalia ni jambo gani ambalo atalifanya kwa ajili ya kukurubiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka miguu yake ilikuwa kifura, mpaka alikuwa akionekaniwa kwamba ni mtu wa kujipa taabu, ni mtu wa kujitia shida, ni mtu ambaye kwamba yuko na hamu, ni mtu ambaye kwamba yuko na stress ambazo kwamba sitozitia kwa ajili ya dunia. Yeye yuko na stress, ni namna gani mimi nitakurubiana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ndani ya masiku 11 au ndani ya miezi 11. Lakini alayhi salatu wassalam ilipokuwa ikiingia Ramadhani, kana yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa akiongeza bidii. Wa kana yajtahidu fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairihi min Ramadhan. Ilipofika masiku 10 haya ambayo kwamba bado hatujayaanza, usije ukasema afadhali ningesikia maneno haya kabla ya masiku 10 kuanza, lakini kwa bahati Mwenyezi Mungu ametuwafikia tuyazungumza haya kuanzia mzungumzaji na mpaka wasikilizaji. Masiku 10 ni kuanzia kesho. Usije ukajuta, majuto ni mjukuu, ukasema afadhali ningesikia kabla siku 10 hazijaanza, basi haya mawili yaliyobakia nao acha ipite. La, unaweza ukaanza kufunga safari yako kuanzia katika lahadha ambayo kwamba uko nayo. Kutoka sasa unaweza ukafunga safari yako ndani ya moyo wako. Kumbe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika masiku 10 alikuwa akifanya hivi. Wacha na mimi yale ambayo kwamba ni 20 yamepotea, Mwenyezi Mungu afallahu amma salaf, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Masiku 10 ambayo kwamba ama 20 yaliyopita, Mwenyezi Mungu inshallah anitie katika baraka za wale ambao kwamba wamefanya bidii. Lakini haya masiku 10 yanayokuja, mimi ndio nitakuwa watu watatiwa katika baraka yangu. Huo ni moyo wako ambao kwamba wewe mwenyewe unaweza kunuia. Na tumetaja mara kadhaa kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man fataha li nafsihi baba niyatin saliha fataha Allahu lahu 70 baban min abwabi tawfiq. Mtu ambaye anajifungulia nia moja katika nia mzuri za kufanya amali mzuri, ukiweka nia moja peke yake, Mwenyezi Mungu hukufungulia milango 70 ya kuweza kutimiza jambo kama hilo. Sasa wewe kazi yako ni kitu gani? Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kuweza kumwelekea kwa ziada inshallah. Masiku 10 yanayofika, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akijitahidi ndani yake namna ambayo alikuwa hajitahidi ndani ya Ramadhani iliyopita. Na huyu ni yule ambaye kwamba tayari yeye ni muqarrab ila Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu tayari yeye ni Habibullah, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini yale anayoyafanya utafikiri ni mtu ambaye yuko mbali, yuwatafuta ukaraba, yuwatafuta kuwa karibu, yuwatafuta kuwa rafiki, lakini la, alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Je, mimi na wewe ambao kwamba hatujui tuko katika makamu gani, ambao hatujui tuko katika daraja gani, hatujui yale ambayo kwamba tumeyafanya Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyakubali, ama hatujui kwamba umri wetu ambao tumeishi, je, umekaa sawa sawa? Maisha yetu na nia zetu ziko namna gani? Mwenyezi Mungu atupe nia kubwa, Mwenyezi Mungu atupe azma ya kuweza kufanya yale mambo ambayo yatakuwa ni maslahi kwetu sisi duniani na kesho akhira insha Allah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilipokuwa yanaingia masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani, hadithi ya Nana Aisha inasema kwamba kana alayhi salatu wassalam idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan shadda mizara wa ayqadha ahla. Ilikuwa ikiingia masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani alikuwa akifunga kibombwe. Maana ya kufunga kibombwe kwa wale ambao hawaelewi lugha hiyo ni kuchukua nguo mathalan kama kitambara ama leso ama chochote ambacho kwamba uko nacho, unafunga juu ya kiuno hapa na chini ya tumbo. Hiyo ni ishara ya kwamba yule anayefunga sasa anataka kufanya kitu ambacho kwamba ni cha muhimu. Hiyo ni ishara ya kumaanisha kwamba yule anayefunga kitu kama hicho sasa kuna kazi ambayo kwamba ni nzito anataka kuanza kuifanya. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga kibombwe. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba alikuwa akichukua nguo akijifunga? La, hakuwa akichukua nguo akijifunga. Hii ni kinaya ya kwamba ilipokuwa ikiingia kumi la mwisho la Ramadhani alikuwa akiinua himma yake zaidi, alikuwa akionekana amebadilika. Ndio katika hadithi nyingine itakuja kwamba kana ya'takifu fil ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam yakiingia masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani alikuwa akijifungia ndani ya msikiti, alikuwa akifanya i'tikaf, na hakuacha alayhi salatu wasalam mpaka tawaffahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua. Hii ndio maana ya kwamba alikuwa akifunga kibombwe. Washadda kana shadda mizarah wa ayqadha ahla, na alikuwa akiacha Akiamsha watu wake. Wahajara nisa, kwa riwaya nyingine alikuwa akiwahama wanawake. Kuwahama wanawake maana yake ni kwamba alikuwa akitoka majumbani, alikuwa akigura majumbani, na sio kugura kwa ubaya. Utoke nyumbani hujulikani unaenda wapi. Ukipigiwa simu, bwana wacha kunisumbua mimi niko msikitini. Ukipigiwa simu, bwana wacha kunisumbua mimi sasa niko na Mwenyezi Mungu. Bwana wacha kunisumbua mimi sasa niko itikafu. La, Uislamu ni dini ambayo kwamba una mafunzo ya kisawasawa. Uislamu ni dini ambayo kwamba inalea dunia kabla ya kulea akhira kwanza. Akhira yenyewe haipatikaniwi mpaka dunia ikae sawa. Kwa hiyo hiyo ni kumaanisha kwamba unapokuwa wataka kugura nyumbani, lazima kuwe na masikilizano na maelewano na watu wa nyumbani kwako. Lazima ushaacha kila ambacho kwamba ni cha dharura uache. Lazima ushaweka usawa ndani ya nyoyo za wale ambao kwamba wawaacha. Kama ni mke wako, lazima uzungumze naye na akupe ruhusa. Sio usikie kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiacha watu wake, akigura majumba yake, basi ujifurishe, hata kucheka hucheki. Umeonekaniwa abusan qamtarira. Kwa nini uko hivyo? Asema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akiingia ya kumi la mwisho la Ramadhani alikuwa akiwagura watu wake, kwa hiyo msiniletee mchezo. Sio namna hiyo. Keti na watu wako chini, uzungumze nao vizuri, bwana ni hivi, 1 2 3, na nyinyi vile vile nyumbani. Mimi maadamu naweza kwenda msikitini nikafanya itikafu, thawabu hizi inshallah Mwenyezi Mungu atazienezea baraka ndani ya nyumba yetu, na nyinyi vile vile hapa nyumbani mtakaobakia msipoteze wakati. Ala alaqali hizbu iendelee baina ya mama na watoto. Kama ni family wako nyumbani wakae, manake wafanye yale ambayo kwamba yatamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana ya kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akiacha watu wake majumbani. Si kwamba amewaacha wamekasirika, amewagura hata unga hakuwaachia, ameondoka hata kitoweo hakuwaachia. Umetoka siku 10 ukirudi nyumbani watu wamekuwa mubahdhalin. Simu umefunga kwa sababu una hamasa kali. Dini ya Uislamu ni dini ambayo ni la ifrata wala tafrit. Hakuna kuacha mpaka ukaenda katika hali ya duni, wala kuzidisha mpaka kufika kiasi ambapo kwamba sio uliofaradhiwa. Mwenyezi Mungu atuweke katika hali ya kati na kati insha Allah. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ilipokuwa yanaingia masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, alikuwa akifunga kibombwe, manake alikuwa akijitahidi kama tulivyosoma hadithi ya mwanzo, kana yajtahidu fil ashr al awakhir min Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi min Ramadan. Alikuwa akijitahidi kumi la mwisho namna ambayo alikuwa hajitahidi katika masiku 20 yalopita. Ndio hiyo hadithi ya Nana Aisha yasema alikuwa akisimama akijitahidi akiacha watu wake, na hadithi nyingine yasema kwamba alikuwa akikaa i'tikafu msikitini mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua. Ni kinaya ya kwamba miaka yote Ramadhani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikaa i'tikafu ndani ya masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani. Alhadhirun, masiku 10 yanayoingia ni nyakati ambazo kwamba ni tukufu, ni nyakati ambazo lau Muislamu atazijua maana yake ataona kwamba lau wakati wake wote umri wake wa miaka 60, 80, 90 atautupa ndani ya masiku 10 haya, basi Muislamu ataona bado kwamba hajafanya kitu. Limadha? Kwa ajili ya thamani ya wakati kama huu, kwa ajili ya uzito wa wakati kama huu. Lakini pamoja na yote, mashughuli yetu tufanyeni na masiku 10 kwa ajili ya kujikurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kufanya yale ambayo yatasaidia kusafisha nyoyo zetu, nayo vile vile tusiyasahau. Ndani ya masiku 10 kama haya tutataja mambo manne ambayo kwamba ni muhimu Muislamu awe na intibaha nayo. Bilumum, bishakli am, kilma kimoja ambacho kwamba kinaweza kuchanganya mawaidha yote ni kwamba Muislamu ndani ya masiku 10 kama haya ajitahidi kufanya kila sampuli ya khairi. Muislamu ndani ya masiku 10 haya ni ajitahidi kufanya kila sampuli ya khairi, kila linaloitwa khairi ujitahidi ndani ya masiku 10 haya kuifanya. Lakini ili tupate kufanya talkhis, na kuna mambo ambayo kwamba ni al-ahamu fal-aham. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mipaka yake na ameweka daraja yake. Kwa hiyo kila wakati unapokuja huja na mambo yake. Kwa hiyo masiku 10 kama haya kuna mambo ambayo kwamba ni muhimu zaidi kuliko mengine. Jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba ni lazima Muislamu kutoka leo hii uliweke katika akili ni tahari Lailatul Qadri. Muislamu awe na bidii na awe na hamu na awe na intibah, namna gani na mimi mwaka huu nitapata Lailatul Qadri inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuipate sote. Namna gani mimi nitaipata Lailatul Qadri mwaka huu inshallah. Na Lailatul Qadri sio kwamba ni kumi la mwisho la Ramadhani peke yake, la. Lailatul Qadri inaweza ikawa ni siku ya kwanza ya Ramadhani imepita. Mwenyezi Mungu ajalie Kama imepita sote tuwe tumeipata inshallah, na kama haijafika sote tuwe taafikiwa kuipata inshallah. Lakini bidii iwepo na azma iwepo na sababu ziwepo, sio kwamba tushasema Mwenyezi Mungu atujalie kisha watu wako msikitini waswali, watu wasoma Qur'ani, watu wameacha wake zao, wewe umepinda blanketi lako nini, baridi imeanza sasa, kisha wataka Lailatul Qadri. La, hiyo haitowezekaniwa. Amin peke yake haitotosha, ile amin lazima ifuatane na vitendo. Simama pamoja na watu watakaosimama. Hadithi inasema man qama, mtu ambaye kwamba atasimama, yule ambaye atasimama na asbab, yule ambaye kwamba atataka kuipata Lailatul Qadri kisha Mwenyezi Mungu akamwafikia kuipata, huyu ndiye ataingia katika hadithi. Mwenyezi Mungu atuwafikie sote tuipate. Kwa hiyo jambo la kwanza ni tahari Lailatul Qadri, kujitahidi na kuangalia namna gani tutaipata Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri bil umum kama tulivyosema, Ramadhani nzima siku yoyote inaweza kupatikaniwa, bali inaweza ikapita katika usiku wa mwanzo, siku ile mwezi ukaonekaniwa mwezi wa Ramadhani, tayari mwezi wa Ramadhani umeingia pamoja na Lailatul Qadri. Hilo ni jambo ambalo kwamba lawezekaniwa, kama inavyowezekaniwa katika 27, kama inavyowezekaniwa katika 21, vile vile katika awal Ramadhan Lailatul Qadri inaweza kuwa imepita. Lakini katika hadithi ambazo kwamba zimekuja nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, zimekuja zikitueleza kwamba tafuteni Lailatul Qadri katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa hususan katika autar. Taharrau Lailatul Qadri fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan wa fi autariha akad. Itafuteni Lailatul Qadri katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani na katika zile siku zake za witri ndio zaidi. Leo Mwenyezi Mungu atakupa himma na Mwenyezi Mungu atupe inshallah tuweze kusimama kuanzia leo, kama tulivyosema tahajjud inshallah itaanza leo. Mwenyezi Mungu atuwafikishie sote tuweze kusimama. Leo utaweza kusimama kutoka leo mpaka siku ile ambayo kwamba utaambiwa sasa haya mwezi ushaonekaniwa, kesho ni Idi, basi wewe abshir, hali yako ni hali ya juu, uso wako utakuwa unang'ara baada ya kwamba moyo wako umeng'ara, moyo wako umenawiri kwa kupata zile nuru ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo itakuwa pengine una asbaba ambazo zinakusumbua. Watu ni tofauti, kuna watu ambao wana adhar ambazo kwamba zinakubalika katika Uislamu. Kama umepatikaniwa na udhuru ambazo kwamba hazikuwezeshi wewe kusimama siku zote, basi ala alaqali usikose zile za witri, siku ya 21, 23, 25, 27 na 29. Hizi zina msisitizo zaidi, manake zimekokotezwa zaidi kuliko ama ndani ya masiku 10. Katika riwaya nyingine Bwana Mtume alayhi salatu wassalam imekuja kutoka kwa Saidina Abdullah ibn Umar, inasema kwamba anna rijalan min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam uru lailatal qadri fi sab'i al-awakhir min Ramadan, faqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ara anna ru'yakum qad tawata'at faman kana mutaharriyan minkum falyataharraha fi sab'i al-awakhir minhu, kwamba baadhi ya masahaba walioneshwa Lailatul Qadri katika masiku 7 ya mwisho ya Ramadhani, yani 21, 22, 23 zishapita, siku 7 zilizobakia, baadhi ya masahaba walioneshwa Lailatul Qadri ndani ya masiku 7 ya mwisho ya Ramadhani. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipopata habari za masahaba kama hao, akawaambia, naona kwamba ndoto zenu zimeafikiana. Kwa hiyo katika nyinyi yule ambaye kwamba atataka kuitafuta Lailatul Qadri na itafute katika siku 7 za mwisho. Hii ni riwaya nyingine. Kwa hiyo kuna riwaya ya siku 10 za mwisho, kuna riwaya ya siku za witri ndani ya masiku 10, kuna riwaya ya siku 7 za mwisho. Vile vile kuna riwaya ya as-sabi' wal 20 minhu, riwaya ambayo kwamba inasema kwamba Lailatul Qadri iangalieni sana ndani ya usiku wa 27 ambao tayari tutakuwa tumefunga Ramadhani ya 26. Siku ile ambayo kwamba tutakuwa tumefunga Ramadhani ya 26, basi usikose kusimama usiku wake, kwa sababu usiku tayari ushaingia katika tarehe ya Kiislamu, ndio usiku wa 27. Kwa hiyo tukihitimisha, hatuhitimishi 26, bali tunahitimisha 27. Na kwa mnasaba inshallah tunaendelea na salatu tarawih hapa katika Masjid Imtiaz, na tunaendelea na Qur'ani khatma kamili. Tunao vijana wetu hapa, Mwenyezi Mungu inshallah wahifadhi na awape nguvu, na wanaomba dua zenu wao na imamu wao vile vile. Tunalowapenda kuwaelezea ni kwamba siku ya 26 tutakuwa na takhtim ya kuhitimisha msahafu.
Vijana wadogo mtawaona wale ambao kwamba wataafikiwa kuja kuwaona na wale ambao tayari washawaona wamewaona. Vijana wadogo wamehifadhi Qur'ani alhamdulillah, na wametusomea msahafu hapa katika kibla mzima kutoka Ramadhani ianze, siku ya 26 inshallah Qur'ani itamalizwa. Kwa hiyo tunaomba tujumuikeni pamoja. Wakati Qur'ani inapohitimishwa malaika wanashuka na dua huwa ni mustajab, na haswa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na haswa ikiwa ni usiku, na haswa ikiwa ni usiku wa kuamkia ngapi? 27. Tunawaalika rasmi inshallah tuweni pamoja katika khatma kama hiyo. Ashahid, Lailatul Qadr inaweza kuwa ndio siku hiyo. Ikiwa umeshindwa kusimama siku 10 zote, basi inshallah usikose zile siku za witri. Na kama umeshindwa kusimama siku za witri zote, basi inshallah zile siku 7 za mwisho. Na kama umekuwa wewe basi huwezi kabisa, ala alaqall siku ya 27. Ukishafunga Ramadhani 26, ule usiku wake baada ya kuwa umefunga, simama kabisa, fanya qiyamul layl, fanya tahajjud, ufanye mambo kadhaa ambayo kwamba yatakuwa ni kukurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asa Mwenyezi Mungu atajalia tuwe tumeafikiwa kupata Lailatul Qadri inshallah. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hakutueleza Lailatul Qadri. Wengi tunaweza kuulizana, ikiwa Mwenyezi Mungu atutakia kheri, ikiwa Mwenyezi Mungu ataka sisi tupate faida kwake yeye, ikiwa Mwenyezi Mungu ataka sisi tukurubiane zaidi na yeye, kwa nini hakutuonesha hii Lailatul Qadri mara moja tukapata hizo ibada za miaka 83 kwa mpigo? Ikiwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekuweka katika ulimwengu na amekuonesha njia kadha wa kadha ambazo kwamba unaweza kuzifanya za kukurubiana na yeye, basi kazi yako wewe ni kufanya yale ambayo kwamba yatakurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani nzima wewe ni sababu ya kumkurubia Mola Tabaraka wa Taala. Masiku 10 ya mwisho Ramadhani ni zaidi, siku za witri ni zaidi, umeelekezwa mpaka umeambiwa pengine ni 27. Wewe zote hukusimama. Mbona hukusimama hata siku moja katika Ramadhani wala katika masiku 10? Asema afadhali Mwenyezi Mungu angetuambia siku gani ungesimama. Tuna uhakika na lau ungeambiwa kwamba ni siku hiyo pia nao usingesimama. Kama Ramadhani nzima hukusimama, siku 10 za mwisho hukusimama hata siku moja, siku za witri hata moja, siku ya 27 wewe hukusimama, ulikuwa wasubiri uambiwe kwamba ni siku gani ndio usimame. Na kiapo pia Muislamu anaweza kutia kiapo kwamba wewe usingesimama kwa hali yako ulionao. Lakini angalia usije ukaweka malalamiko na ukaweka lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yeye atutakia khairi, kwa nini hakutuambia ni siku gani ili tusimame ili tupate khairi? Ramadhani hakuna khairi, masiku 10 yote hakuna khairi. Wewe khairi yako ulikuwa usubiri tu uambiwe Lailatul Qadri ni siku gani ndio usimame. Mola Tabaraka wa Taala katika kukufichia vile vile Lailatul Qadri ni kukutakia wewe khairi. Kinamna gani anakutakia khairi? Angalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sehemu nyingi kuna mambo ambayo kwamba ni muhimu, lakini hakutuambia kwamba ni hapa. Angalia Lailatul Jumaa au katika Yaumul Jumaa kuna saatul ijaba. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia kwamba saatul ijaba ndani ya Yaumul Jumaa ni saa fulani ili sote tusimame, ya Allah kitu fulani, ya Allah majumba, ya Allah magari, akatupatia. La, amekuachia siku ya Ijumaa nzima wewe mwenyewe utafute. Angalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ana majina 99, Asmaullahi alhusna. Ndani ya Asmaullahi alhusna kuna Ismullahi al'azam. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakutuambia ili tupate kumuomba moja kwa moja tupate? La, Mwenyezi Mungu amekuachia umuombe kwa yote na ndani utapata. Leo kuna Lailatul Qadri vile vile Mwenyezi Mungu hakutuambia. Kwa nini Mwenyezi Mungu asituambie kwamba ni siku fulani tupate kusimama tupate moja kwa moja? Hikma yake ni kwamba Mola Tabaraka wa Taala ataka tufanye kheri zaidi, ataka tufanye ijtihada zaidi, ataka tufanye bidii zaidi. Leo ukiambiwa ndani ya Ramadhani kuna Lailatul Qadri ambayo kwamba ukiipata utakuwa ni kama umefanya ibada za miaka 83, lakini ni ndani ya mwezi mmoja. Wewe Muislamu uliyekuwa na imani iliyokuwa na nguvu, uliokuwa na imani kamili, uliyekuwa na nguvu zako za kiafya ya kibinadamu, pahali ambapo kwamba huna upungufu hata mahali moja, mwezi mmoja siku 30 unashindwa kujiachia kwa ajili ya ibada kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala? Si kweli. Kitu ambacho kwamba kinakushawishi ni nafsi yako. Kitu ambacho kwamba kinakushawishi ni sheitani ambaye kwamba amefungwa, wewe wako umekwenda kumfungua mwenyewe. Kitu ambacho kwamba kinakushawishi ni hawa ya nafsi yako, ndio inakufanya wewe usiweze kuacha ndani ya miaka 80 yako ulioruzukiwa kuacha mwezi mmoja tu uhakikishe kwamba mimi uhakika nimepata Lailatul Qadri. Tayib, ikiwa hukuweza kusimama mwezi mzima, masiku 10 peke yake, Lailatul Qadri iko ndani ya siku 10, unashindwa kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku 10.
Ambapo ndani ya masiku 10 itakuwa wewe ni uhakika umepata Lailatul Qadri. Isitoshe kuna hasara ambayo kwamba umeipata wewe kwa kufanya ibada ndani ya siku 10, la bali kuna thawabu za ziada ambazo kwamba umezipata. Leo ungeoneshwa Lailatul Qadri ni siku fulani usingezipata. Ismullahi al-A'zam, leo Mwenyezi Mungu angekwambia ndani ya majina 99 Ismullahi al-A'zam ni hii moja, leo ingekuwa Waislamu 80 ama 90% majina mengine ungekuwa hawayajui. Kwa nini majina mengine hamuyajui? Yale hayana haja. Kwa nini hayana haja? Kwa sababu Ismullahi al-A'zam ni hii hapa. Ingekuwa wewe ni Ismullahi al-A'zam kwa mazuri na kwa mabaya, wewe ni Ismullahi al-A'zam. Lakini Mola Tabaraka wa Taala ameacha kukueleza Ismullahi al-A'zam kwa maslahi yako wewe Muislamu. Maslahi ni nini? Ni kwamba uanze Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Kila jina moja ni thawabu 10. Ukienda mpaka ukimaliza majina 99 umepata Ismullahi al-A'zam ndani yake. Thawabu za Ismullahi al-A'zam na dua yako tayari ushaipata iko kando, na kule katika majina 98 kuna thawabu zako 980. Hii ni hasara ama ni Mwenyezi Mungu amekudhulumu? Hii ni faida kwako wewe Muislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika kutufichia vitu kama hivi huwa kuna hikma, na hikma yenyewe ni kwamba sisi tusimame na kufanya mengi ili tupate lile ambalo kwamba lipo na tupate ya ziada. Unapoanza kutaja Ismullahi al-A'zam utapata thawabu za Ismullah za Asmaullahi al-Husna, na ndani yake utapata thawabu za Ismullahi al-A'zam. Kesho yaumul Jumaa kuna saa ambayo kwamba Muislamu haombi kitu isipokuwa yuwapata, na Mwenyezi Mungu hakuambia saa yenyewe ni saa gani. Simama kutoka alfajru as-sadiq. Alfajiri unapomaliza kuswali swala alfajiri, bakia pale pale mswalani wewe, usiinuke. Ustadhi, nisiende kazini. Usiende kazini kesho, wacha upate hasara ya dunia na akhera. Usiende kazini kwa siku hii. Kaa katika mswala wako kuanzia mchana, na kwa bahati mzuri umefunga, hakuna hata haja ya kwenda lunch. Kaa mswalani umuombe Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi, ikifika dhuhuri uswali. Uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, ikifika alasri uswali. Uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, ikifika magharibi ufungue muadhini. Uendelee kuswali magharibi, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Ijumaa itakuwa imefanya nini? Imekwisha. Je, saatul ijaba imekupitikia ukiwa wapi? Imekupitikia ukiwa umefungamana na Mwenyezi Mungu, ama si namna hiyo? Umepata saatul ijaba ama hukuipata? Umeipata. Kisha baadaye urudi ofisini kwako ambao kwamba ulikuwa umeacha siku hiyo kufungua kazi, uangalie umepata faida au umepata hasara. Imani yetu ndio ndogo. Leo imani itakuwa ni thabit, leo imani itakuwa ni ya kisawasawa, leo imani itakuwa imemwelekea Mwenyezi Mungu, mwenye kunipa ni yeye na mwenye kunipokonya ni yeye, basi maisha yetu yangekuwa yameenda kwa raha. Si kwamba wajua leo hapa kuna fadhila, ungekuwa wewe waangalia zile fadhila za Mwenyezi Mungu, makazi yako ya dunia ungeyaacha. Lakini leo imekuwa akhira tumeichunga, akhira tumeituja, tumeiacha kando, tumekuwa tumeelekea katika dunia. Hata siku moja ndani ya wiki huwezi kuacha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakutuambia kwamba saatul ijaba ndani ya yaumul Jumaa ni saa fulani, ili umwabudu Mola Tabaraka wa Taala ndani ya siku ya Ijumaa yote. Ukimaliza siku ya Ijumaa, saatul ijaba utakuwa umeipata. Je, yale masaa mengine ambayo kwamba ulikuwa umekaa na sio saatul ijaba, itakuwa ni hasara kwako wewe? Itakuwa sio hasara, bali itakuwa ni faida na ni thawabu na ni ajri nyingi ambazo kwamba umezichuma. Na leo tumeingiliwa na mwezi wa Ramadhani, masiku 10 yanaingia. Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu hakutueleza ni siku gani. Tuacheni mashghala ya dunia, na ni usiku, sio mchana. Mchana fanya kazi zako mpaka ushibe, lakini usiku ukiingia hakuna kazi. Njoo zako msikitini, na sio lazima msikitini, nyumbani kwako. Kama hutaki kufanya itikafu, kaa nyumbani usome Qur'ani, ufanye mambo ya khairi, ufanye kila ambalo kwamba unaweza kuliona hili la nikurubisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Masiku 10 uwe umetia azma na umetia nia kwamba mimi ndani ya masiku 10 kama haya mimi nitakuwa mutafarrigh. Tenga sehemu katika nyumba yako, hata kama ni kibanda ndani ya nyumba jenga, iite khalwa, sehemu ambayo hii ni haswa ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu yangu ambayo kwamba nitajificha mbali na watoto, mbali na mke, mbali na familia. Hii ni sehemu ambayo mimi inshallah kutoka kuswali isha nikiingia hapa itakuwa mimi ni ibada, swala, tasbihi, tahlili, tahmidi, kila ambalo kwamba la kurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala ulifanye ndani ya usiku kama huu. Siku 10 zikimalizika, utakuwa ni mtu ambaye moyo wako umenawirika kwa zile athari ambazo kwamba zipo ndani ya usiku kabla ya kwamba ni Ramadhani. Kisha isitoshe ni Ramadhani, na isitoshe ni masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, na isitoshe ndani yake kuna masiku ambayo kulikuwa na Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la kheri inshallah. Wakati umeenda sana, tumesema tutataja mambo manne. La kwanza ni hilo, tutaje mawili matatu mengine ya haraka haraka. Jambo la pili Muislamu ambalo kwamba atakaniwa alifanye ni al-i'tikaf.
Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya masiku 10 ya mwisho, kama tulivyosikiliza katika hadithi ya Nana Aisha, alikuwa akifanya i'tikaf masiku 10 yote mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua. Ina maana hakuna hata mara moja au mwaka mmoja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliacha i'tikaf. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga Ramadhani 9. Katika umri wake alipata Ramadhani 9. Kwa hiyo miaka yote 9 Bwana Mtume alayhi salatu wasalam 10 la mwisho alikuwa akikaa ndani ya msikiti kwa ajili ya i'tikafu. Na baadhi ya watu wanasema i'tikafu mpaka nyumbani. La, hakuna i'tikafu nyumbani. I'tikafu ni al-mukthu fil masjid biniyati ta'abbud. I'tikafu maana yake katika lugha ya Kiarabu, al-i'tikafu lughatan al-mukthu. I'tikafu katika lugha ya Kiarabu ni kukaa. Kwa hiyo ina maana ukikaa nyumbani umepata i'tikafu, lakini ya lugha, sio i'tikafu tunayozungumzia kisheria. Ama i'tikafu ya kisheria huwa al-mukthu fil masjid biniyati nusuk au biniyati ta'abbud, ni kukaa ndani ya msikiti. Wacha kufaa i'tikafu nyumbani, hata musalla ambao kwamba imejengwa kwa ajili ya swala, kuna khilafu kubwa mbele ya wanazuoni kwamba hakuna i'tikafu katika musalla. Kwa hiyo i'tikafu ambayo kwamba unaweza kuipata na i'tikafu ambayo imekusudiwa katika sheria ni kuja kukaa msikitini. Mwenyezi Mungu aone moyo wako umeukata na watu wako, umetoka mguu mmoja mguu pili, unaenda wapi? Na kwenda msikitini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya itikafu. Mwenyezi Mungu anakupa thawabu za itikafu kabla hujafanya itikafu. Kwa hiyo ni kukaa ndani ya msikiti kwa nia ya ibada. Ukiingia msikitini utie nia ya itikafu. Kwanza utie nia ya itikafu ambayo kwamba ni ya sunna, kisha vile vile ufuatilize nia ya itikafu ambayo kwamba ni ya nadhri. Tumewahi kueleza katika baadhi ya kalimat, i'tikafu iko sampuli mbili. Kuna i'tikafu ya sunna ambayo kwamba ni muhimu kila Muislamu, kila wakati ukiingia msikitini, ukitia tu mguu wako wa kulia msikitini, sema nawaitu li'tikaf fi hadha almasjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala, nimenuia kufanya i'tikaf ndani ya huu msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu muda nitakaokuwa ndani yake. Kwa hiyo utakapokuwa umekaa msikitini, wewe kunakuwa na thawabu za kumiminikia kwa kiasi ya muda utakaokaa. Ukitoka zimekatika. Lakini unapokuwa umekaa msikitini huwa kuna thawabu za kuendea. Kwa hiyo wale ambao kwamba hawakunuia katika hii jalsa hawapati thawabu. Wale ambao wamenuia ndio wanapata thawabu za itikafu. Lakini wale ambao hawakunuia wanaweza kupata kutoka sasa hivi. Ukisema nimenuia kukaa itikafu hapa msikitini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu muda nitakao kuwepo ndani, kutoka sasa thawabu zitaanza kuingia. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo Muislamu atakana ajifunze. Kila nikiingia msikitini niwe na nia ya itikafu. Hiyo ni itikafu ya sunna. Vile vile kuna itikafu ya nadhri ambao unainua daraja ya itikafu yako inakwenda kupanda kiwango cha nini? Cha fardhi. Ukiingia baada ya kusema itikafu ya sunna, ukimaliza sasa unatia nia nyingine, nadhartu al-i'tikafa fi hadha al-masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala, kisha unasema nawaitu al-i'tikafa al-mandhur, nimeingia nadhri kufanya itikafu hapa msikitini muda nitakaokuwa ndani yake. Nadhiri ni wajib, nadhiri ni fardhi. Kwa hiyo ukisha kufanya nadhiri kwamba nitafanya itikafu hapa msikitini muda nitakaokuwa, tayari sasa wewe ni lazima ile itikafu ifanye. Ni lazima utie nadhiri kwamba sasa nimeingia nadhiri tena, sasa nanuia kufanya itikafu ile ambayo kwamba nimeifanyia nadhiri. Unapata thawabu zako za itikafu ya sunna, vile vile unapata thawabu zako za itikafu ya faradhi ambayo umeifanyia nadhiri. Lakini tahadhari, usije ukatia tu nia ya nadhiri kisha usitie nia ya kufanya, kwa sababu nia ya nadhiri ni kando na nia ya kufanya ni kando. Ukisema nadhartu li'tikafa fi hadha almasjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala, kisha unyamaze kimya, ni kwamba tayari wewe katika kitabu chako umejifaradhishia nadhiri ambayo haikuwa ni fardhi. Kwa maana hiyo wadaiwa kitu ambacho kwamba ulikuwa umejifaradhishia mwenyewe na Mwenyezi Mungu akakubali, ni lazima ukilipe. Kila siku ukiingia waingia nadhiri ya pili, kila ukiingia waingia nadhiri ya pili. Ambalo itakalo lifanya ni uweke nia mbili. Nia ya kwanza ya kuingia nadhiri ya itikafu, kisha ufunganishe kabisa nia ya kuifanya. Maana ukiingia msikitini umeingia nadhiri ya kufanya itikafu unapokuwa msikitini na sasa uko, kwa hiyo fanya nia kabisa ya kufanya itikafu. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu ambalo kwamba lazima Muislamu alifanyie bidii katika masiku 10 kama haya kwa ajili ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tuacheni shughuli zetu kama si masaa 24 ama sio siku 10 zote, lakini kwa usiku ala aqali, hata kama ni nusu ya usiku, uje uswali swala zako, uje ufanye ibada zako, ala aqali na wewe uingie katika wale waja ambao kwamba wameambiwa tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jambo lingine ni qira'atul Qur'an. Huu ni mwezi wa Qur'ani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Huu ndio mwezi ulioteremshiwa Qur'ani. Kwa hiyo inatakaniwa ndani ya Ramadhani uzidishe Qur'ani namna ambayo ulikuwa hufanyi nje ya miezi mingine. Kama ulikuwa kila siku ulikuwa ukisoma juzu 3, Ramadhani zidisha ufanye juzu 6. Kama ulikuwa kila siku ukimaliza msahafu mmoja nje ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani fanya kumaliza msahafu miwili kila siku.
Kwa sababu huu ni mwezi wa Qur'ani, na ikiwa Ramadhani nzima hukusoma Qur'ani, lakini masiku 10 yanayokuja fanya bidii ushikamane na Qur'ani, uisome Qur'ani, mbali na kuisoma maneno kwa ulimi peke yake, vile vile usome Qur'ani kwa moyo wako. Kusoma Qur'ani kwa moyo sio kufunga msahafu uweke msahafu kando usome Qur'ani kwa moyo. La, kusoma Qur'ani kwa moyo ni kutadabbar maani al-Qur'an, kuizingatia Qur'ani yasema nini, kuangalia maamrisho ya Qur'ani yanafanya nini, kuangalia makatazo ya Qur'ani yanafanya nini katika umri wangu wa Uislamu. Uangalie lile ambalo kwamba naliacha, upige muhuri zaidi uliache, na lile ambalo kwamba ulifanya upige muhuri zaidi, uendelee kuwa na thabati, uendelee kulifanya, na yale ambayo kwamba uko aksi nayo kinyume nyume, ujaribu kuyarekebisha, ufanye alaka yako mzuri na Qur'ani, ili alaka yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala ipate kurakibika ndani ya masiku 10. Ukitoka katika masiku 10 ya Ramadhani, umekuwa wewe ni mtu wa Ramadhani. Umetoka katika madrasa ambayo kwamba huipati katika ulimwengu, unaipata wewe mwenyewe tu na Mola Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa katika masiku 10 ya Ramadhani. Nukta ya mwisho ambayo tunamalizia ni al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe wewe kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast. Lakini jambo la kwanza ni usiufunge mkono wako. Wewe umekaa tu kila saa, wewe umeufunga tu, umeufunga tu. Shekhe nini? Ah, mimi sina. Kumbe ni biliar. Ni mtu ambaye kwamba una mali mengi ambayo kwamba yamo katika akaunti zako, lakini wewe hukuzoea kunyosha mkono. Kwa hiyo ndani ya masiku 10 ya Ramadhani ya mwisho ni muhimu sana Muislamu kunyosha mkono wake. Hujaambiwa utoe mali yako yote ulionao uwatoe. Hakuna ubaya, ukitoa ni shauri zako na ni thawabu. Kul shay bihisabu, kila kitu kwa hesabu yake. Ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, kile ambalo kwamba mtalitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukupa badali yake. Bora tu uwe umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tahadhari moyo wako usiingiliwe na kwamba fulani anione. Tahadhari na moyo wako usiingiliwe na kwamba fulani ajue. La, wewe fanya mafungamano yako, siri yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau utaweza kutoa pia yule uliyompa asijue kwamba umempa, kwako ni afadhali. Ndio hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, watu saba ambao wataekwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Hadithi inasema hatta la ta'lama yaminuhu ma anfaqat shimaluhu, ni yule ambaye kwamba atatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kisha aifiche, fa akhfaha, akaificha ile sadaka, namna alivyoificha mpaka mkono wa kulia haukujua kilichotolewa na mkono wa kushoto. Hii ni hadithi maqlub. Kawaida mwanadamu hutoa kwa mkono wa kulia, lakini hii ni hadithi ambayo kwamba imekuja maana kiaks. Ashahidi ni utoe, wacha kujua mtu mwingine, mkono wako wa kushoto haukujua kama mkono wa kulia umetoa, manake ufiche mpaka kwa namna ambayo kwamba mkono wa kushoto hautojua. Tuseme hivi, ukaenda wakati wa kutoa ukaanza kuficha mkono wa kushoto ili usijue, la, hiyo ni kinaya ya kwamba ficha sadaka yako. Aliyoko karibu yako, man bil qurbi, asijue. Yule ambaye kwamba rafiki yako wa karibu asijue. Lau nimekwambia kama utaweza wewe mwenyewe vile vile usijue, basi fanya hivyo. Ama yule ambaye kwamba unampa vile vile asijue, fanya hivyo, ni uzuri zaidi. Kwa hiyo ni kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anasema, manake kuna munadi ananadi kila siku, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. E Mola, kila siku yule ananadi kwamba anaomba, e Mwenyezi Mungu, mpe anayetoa mpe badali, na mpe anayeshika mpe manake uharibifu. Kwa hiyo kila ukikaa wewe umezuia tu, wala taj'al yadaka maghlulatan, usiufanye mkono wako umeufunga tu shingoni hapa, hutaki kutoa. Wala tabsutha kulla albasti, wala usifungue kabisa ikawa wewe umetoa kila kitu. Fataquda maluma mahsura, utakaa kisha katika hali ya hasra na kujuta. Lakini kutoa ni kitu muhimu. Ndio yule mmoja yeye hakuzoea kutoa, yeye hakuzoea kunyosha mkono, wala yeye hakuzoea kusema shika, yeye amezoea kuambiwa chukua. Juzi Fadhilatul Ustadh Arif alitaja hicho kisa hapa. Alikuwa ni bakhili, yeye hakuzoea hata siku moja kunyosha mkono wake kumpatia mtu. Ni bakhili kupita kiasi. Angalia mtu anapokuwa bakhili anafikia katika hadi gani. Siku hiyo akaja akaanguka ndani ya kisima. Ukianguka kisimani watu watakwambia lete mkono tukutoe. Sasa yeye hakuzoea kalima cha lete. Alipoanguka kisimani wapige kelele, jamaa wankwenda mwambia lete mkono. Amekausha, hataki kutoa mkono. Lete mkono, hataki kutoa mkono, kwa sababu yeye hakuzoea kupeana, kwa sababu yeye hakuzoea kuambiwa lete.
Mwisho jamaa wakashtuka, yeye kumbe huyu ni bakhili na huyu hakuzoea kuambiwa lete, huyu amezoea kuambiwa shika. Jamaa akamwambia shika mkono basi, chapa, akaujaka mkono, akashikwa akatolewa kisimani. Sasa tusifikie katika hali kama hizo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tunakurubiana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila namna, na haswa katika masala ya al-infaqu fi sabilillah. Kama una zaka ambazo kwamba umewajibika kuzitoa, fanya haraka uzitoe. Watu wanaakhirisha zaka kwa ajili ya Ramadhani. Wewe zako zimewajibika ndani ya Ramadhani na bado wafikiria, watetemeka, moyo wako kudunda, mtume sijui itakuwaje. Ni nini? Kuna shilingi 100,000 atakana utoe zaka. La haula wala quwata illa billah. Zaka sio yako. Weka, andika katika kitabu cha fedha na wino wa dhahabu, mali iliyostahiki zaka sio yako. Na litakalo kusaidia katika kuweza kutoa zaka kwa urahisi ni pale unapoona kwamba sasa hili lishastahiki zaka, weka kando, futa moyo wako katika hii, kata kabisa. Mali yako tumia ni haya ya hapa. Yale ambayo kwamba ni yamestahiki zaka, weka kando, futa moyo wako katika mali kama yale, ndio utayatoa kwa urahisi. Lakini wewe umekaa tu, wewe tia tu, jaza tu, ongeza tu, 200,000 zimeingia weka kwa benki, 300,000 zimeingia weka benki. Pesa zako ambazo kwamba utakana utoe zaka ni milioni 2, kichwa cha kuuma nitatoaje milioni 2? Ya Muslim, udhkurullah, kinachostahiki zaka sio chako. Na mali ambayo kwamba yamestahiki kutoa zaka kisha uwe bado hujatoa, fahamu unakula mali ya shirika ya watu. Kuna fulani na fulani na fulani, yale mali yako kule nyumbani ambayo umeyaficha yeye hata hajui, lakini kumbe kila ukitia tonge watia tonge la watu wote pale, kumbe lile tonge utakana ulitoe ligawanywe, hii tembeni ya fulani, hii tembeni ya fulani. Kwa nini kufikia katika hali kama hiyo? Kisha baadaye ile ambayo kwamba umekula wewe mwenyewe ndio unaweza kuihalalisha. Kuihalalisha namna gani? Ni kwamba baadaye ile mali utoe. Ukitoa zaka zile ambazo kwamba umekula, Mwenyezi Mungu amekuhalalishia zaka. Lau hutatoa zaka, miaka yako yote utakula haramu. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah, atupe wepesi wa kuweza kumwabudu, atupe wepesi wa kuweza kukamilisha maamrisho yake, na atupe wepesi wa kuweza kujiepusha na makatazo yake. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.